Shabiki shakiki wa voliboli Michael Maina almaarufu kama Babu Mzalendo alitamani sana kucheza voliboli hadi ngazi za kimataifa, lakini hakufanikiwa kupiga hatua kubwa namna hiyo, na hapo ndipo aliamua kujitosa katika ulimwengu wa kushabikia mchezo huo. Mwanaspoti wetu Joshua Makori alitangamana na Babu na kuandaa makala ya Jungu Kuu la Spoti wiki hii.
Katika ukumbi wa uwanja wa taifa wa Nyayo na kutana na shabiki Babu Mzalendo akifanya kila anachokipenda. Babu alizaliwa Ndaiga Mugumo huko Nanyuki katika kaunti ya Laikipia mwaka 1994. Babu alipenda volleyball na riadha miongoni mwa michezo mingine akiwa ngali kijana mdogo. Alijaribu kadri ya uwezo wake kucheza volleyball akiwa katika shule ya msingi sawa na ya upili pasi na kupiga hatua kubwa. Alihiari kuachana na kucheza na kuamua kuwa shabiki takriban muongo mmoja uliopita.
Nilikuwa nacheza cheza volleyball kidogo kidogo hivi, lakini miaka naye nguvu naye ndio hiyo. Nikageukia kuwa shabiki.
Shabiki huyu mwenye umri wa miaka 31 amekiri kwamba maisha ya kuwa shabiki sio rahisi, huku furaha ikitegemea matokeo ya mechi.
Si magumu na ni magumu. Wakati unapigwa ni magumu, lakini wakati unashinda, kindole hiyo.
Babu ambaye ni afisa wa GSU anawapenda sana miamba wa volleyball humu nchini GSU, mbali na kuishabikia timu ya taifa ya kinadada Malkia Strikers na ile ya wanaume wa Falme Stars.
Kabisa. Juu nilikuwa mchezaji na tena naipenda, iko kwa damu hiyo. Napenda action ya hapa hapa. Yeah. Mavazi nilitengeneza mwenyewe, naipenda nchi yangu. Ndio manake nikaweka rangi zote za nchi yangu. Hakuna mwenye anaweza kushonea venye unataka. Mi mwenyewe nilishona. Unataka?
Kwa hiyo wewe pia mshoni?
Kabisa. Ukitaka kama hiyo wewe niambie tu nakuletea.
Lakini ni nini kinampa msukumo wa kuwa shabiki?
Yaani napenda nchi yangu na napenda kuona watu wakiwini. Yaani kuleta tu motisha kwa uwanja. Na bora nione watu wana smile, tuongeze miaka.
Babu Mzalendo ambaye ameweka uzalendo mbele anasema kuna tofauti kubwa kuona mechi kwa runinga na kwenda uwanjani.
Nafikiri kwa uwanja ndio utamu zaidi juu unaiona hapo kwa hapo na tena unajumuika na mashabiki wengine, inakuwa live sana. Mje kwa uwanja, na pia kama uko mbali finya kwa runinga yako uone. Na usisahau sana sana NTV. Kwa nani? Joshua Makori.